Hali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel, ambayo bado tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tuangazie mzozo wa kule nchini Urusi pamoja na Ukraine, tukituhama kuangazia vita vinavyopiganwa katika eneo la mpaka wa Urusi na Ukraine katika eneo la Kursk, ambapo vikosi vya Ukraine vilianzisha uvamizi mnamo mwezi wa 8 mwaka huu. Sasa katika kile ambacho kinaendelea katika eneo hili ni kwamba wanajeshi wa Urusi wameripotiwa kuharibu gari la kivita aina ya Stryker lililotengenezwa na Marekani katika mkoa wa Kursk. Video inayoonyesha shambulizi hilo lililofanikiwa ilichapishwa na chaneli moja ya Telegram ya Urusi siku ya Jumatano. Video ya sekunde 19 inaonekana ilirekodiwa kutoka kwa ndege nyingine isiyokuwa na rubani ambayo ilikuwa ikiruka kwa mwinuko wa chini juu ya shamba la mimea. Wakati fulani gari la Stryker linaonekana likishuka kwenye barabara ya vumbi kando ya shamba na karibu na eneo lenye miti. Gari hilo lililokuwa na silaha linateketea kwa moto baada ya kugongwa na ndege isiyokuwa na rubani. Kulingana na maelezo ya video hiyo, wanamaji wa Urusi walilenga gari hilo na ndege isiyokuwa na rubani aina ya Lancet, ikiwa ni ndege za familia ya Kamikaze. Familia hii ya ndege zisizokuwa na rubani, ambazo pia hujulikana kama silaha za kuzurura, imekuwa moja ya zana muhimu za masafa ya kati katika safu ya ushambuliaji ya Urusi, huku Lancet ikitumika mara kwa mara kuchukua mali za thamani ya juu za Ukraine kama vile silaha za rununu na za kuokotwa, ndege za kukinga, rada pamoja na mifumo mingine. Iliyoundwa na Zala Aero Group ambayo ni sehemu ya Kalashnikov Group. Ndege hiyo isiyokuwa na rubani ina marekebisho kadhaa, ikibeba mzigo wa hadi kilo 3 na upeo wa juu wa kilomita 50 ambazo ni zaidi ya maili 30. Ndege zisizokuwa na rubani pia zimetumika kwa mafanikio dhidi ya shabaha zenye silaha nyingi kama vile mizinga inayotolewa na nchi za Magharibi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haikutaja shambulizi hilo mahususi katika taarifa yake ya hivi punde ya kila siku kuhusu hali katika eneo hilo la mpaka. Kwa mujibu wa wizara hiyo, wanajeshi wa Urusi wanaendelea na mashambulizi yao katika eneo hilo ambalo lilivamiwa na Ukraine mapema mwezi Agosti mwaka huu. Vikosi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 450 pamoja na vifaru viwili na magari ya kivita ndani ya saa 24 zilizopita kulingana na data za kijeshi za Urusi. Vikosi vya Ukraine vilifanya maendeleo katika siku za mwanzo za operesheni yao katika mkoa wa Kursk, lakini vilizuiliwa haraka. Wanajeshi wa Urusi wamekuwa wakisukuma hatua kwa hatua jeshi la wavamizi mbali na eneo hilo tangu wakati huo wa uvamizi wa Ukraine katika eneo hilo la Kursk. Ikiwa ni zaidi ya miezi mitatu tangu kuanza kwa uvamizi huo, jeshi la Urusi limefanikiwa kurudisha dazeni ya makazi katika eneo hilo la mpaka. Jumla ya wanajeshi wa Ukraine waliouawa katika operesheni hiyo imepita wanajeshi 32,000 kulingana na makadirio ya hivi punde ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, shirika la habari la Bloomberg liliripoti siku ya Alhamis likiwanukuu maafisa wa Seoul kwamba ushindi wa rais wa Marekani Donald Trump katika uchaguzi wa rais wa Marekani unaweza kuathiri mipango ya Korea Kusini iwapo kama inapaswa kusambaza silaha kwa Ukraine. Wajumbe wa serikali ya rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol wamependekeza kuwa nchi hiyo inaweza kubadili sera yake ya muda mrefu ya kutoipa Kiev silaha baada ya kusema mwezi uliopita kwamba Korea Kaskazini ilikuwa inapeleka maelfu ya wanajeshi nchini Urusi. Wiki hii Moscow pamoja na Pyongyang ziliidhinisha mkataba wa pande mbili ambao unajumuisha vifungu vya usaidizi wa kijeshi dhidi ya uvamizi wa kigeni. Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo awali alisema kuwa jinsi mataifa hayo mawili yanavyotekeleza wajibu wao wa pande zote mbili ni biashara yao wenyewe. Seoul inatafakari upya msimamo wake baada ya ushindi wa Trump, huku ikitarajia mabadiliko katika mtazamo wa Washington katika mzozo wa Ukraine chini ya utawala wa rais huyo, liliripoti shirika la habari la Bloomberg likiwanukuu maafisa wawili wa Korea Kusini ambao walizungumza kwa sharti la kutotajwa majina. Itakuwa jambo gumu sana kwa Korea Kusini, hata mwanachama wa NATO, kuingilia kati wakati huu ikiwa Trump atahamia ikulu ya White House na anataka kujiondoa kwenye mzozo.
Kim Jung ambaye ni profesa wa sayansi ya kisiasa katika chuo kikuu wa mafunzo ya Korea Kaskazini huko Seoul aliliambia shirika hilo la habari la Bloomberg siku ya Alhamis. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amedai kuwa kuvipa silaha vikosi vya Kiev kutakuwa na manufaa kwa Korea Kusini. Seoul itaweza kupima ubora wa silaha zake dhidi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini katika vita halisi. Alisema hayo rais wa Ukraine katika mahojiano na shirika la habari la utangazaji la taifa la Korea Kusini KBS mwishoni mwa mwezi Oktoba. Zelensky pia alipendekeza kwamba Seoul itahitaji washirika katika tukio la shambulio la Korea Kaskazini. Pentagon imekadiria kuwa hadi wanajeshi 12,000 wa Korea Kaskazini wametumwa Urusi kwa mafunzo na uwezekano wa kutumwa dhidi ya vikosi vya Ukraine katika mkoa wa Kursk. Kiev ilizindua uvamizi katika eneo la Kursk la Urusi mnamo mwezi Agosti mwaka huu. Jeshi la Urusi lilikadiria kuwa wanajeshi waliojeruhiwa au kuuawa katika operesheni hiyo ya Ukraine kuwa ni zaidi ya wanajeshi 32,500 kufikia siku ya Alhamis ya mwezi Novemba. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii kama bado hujasubscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.